Ni wakati akizungumza jana katika mkutano wa ufunguzi wa operesheni jumlisha 255 katiba mpya okoa bandari zetu uliofanyika katika manispaa ya Bukoba mkoani hapa, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alisema chama hicho hakina dini bali kinaheshimu misingi ya imani ya kila Mtanzania. Mbowe alisema kila anayehusika katika kudai haki si kwamba ni mwanasiasa bali ni sehemu ya kutetea haki za Watanzania. Juzi katika mkutano wake wa wahariri wa vyombo vya habari, Jaji Mutungi alitangaza kuitisha mkutano wa dharura wa vyama vya siasa utakaofanyika siku ya Jumanne pale jijini Dar es Salaam wenye lengo la kukumbusha sheria na taratibu za nchi ili kufanya siasa bila kuvuruga umoja wa kitaifa. Jaji Mutungi alisema hivi karibuni kumekuwa na hali ya baadhi ya viongozi wa kidini kushiriki katika shughuli za kisiasa kinyume cha taratibu zilizowekwa kisheria, hivyo kutishia mikutano wa kitaifa. Akijibu hoja hiyo katika mkutano wa Chadema uliohudhuriwa na mamia ya wananchi na wanachama, Mbowe alisema chama hicho hakiwezi kurudi nyuma katika usimamizi na utetezi wa haki za nchi na wananchi wake. Mbowe alisema wapo viongozi wa dini katika mkutano huo unadhihirisha kauli ya kuwa chama hicho hakina udini. Serikali isimamie katika kweli na haki. Hakuna dini inayoruhusu mali za nchi kukabidhiwa kwenye nchi nyingine bila kufuata taratibu za kisheria, hivyo lazima wasimame katika kuwatetea wananchi wake, alisema Bwana Mbowe. Na kuhusu uwekezaji, kiongozi huyo aliwataka wanachama na wananchi kuwa na sauti ya pamoja yenye kusimamia maslahi ya umma na kubadili maisha ya Watanzania. Alisema mategemeo ya ujenzi wa nchi ni kwa ajili ya kizazi cha baadaye, hivyo lazima kuwe na uwekezaji wenye tija. Katika kulinda rasilimali za taifa, lazima tutengeneze yaliyo mema kwa ajili ya Watanzania na kizazi kijacho, hivyo lazima tusimamie vyema ili kuwa na uwekezaji wenye tija, alisema Bwana Mbowe. Naye makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu alisema ili kuwapa haki wananchi, lazima serikali iweke wazi juu ya maswali yanayoulizwa katika mkataba wa bandari, ikiwa ni pamoja na faida itakazopata taifa kutokana na mkataba huo, ukomo wa mkataba na kutaja mwisho wa shughuli za kampuni hiyo bandari kama ukomo wa mkataba kuwa si sahihi. Ukisema tunanufaika kupitia makusanyo ya TRA, yani mamlaka mapato Tanzania, si sahihi, kwani kama taifa lilishapitia miradi kama hiyo katika sekta ya madini kwa kile kinachotajwa kuwapo kwa punguzo la tozo kwa wawekezaji kutoka nje, hivyo nchi kushindwa kupata faida ya rasilimali zake, alisema Bwana Lissu. Pia alisema chama hicho kitaendelea kutoa elimu kwa umma na kuhakikisha jamii inaelimika juu ya mambo yanayofanywa na serikali ambayo sio sahihi ili kuweza kuchukua hatua. Lissu alisema elimu itakayowasaidia wananchi kuchukua hatua madhubuti ikiwa ni pamoja na kupigania taifa na kuhakikisha rasilimali za nchi zipo salama na kufanya uamuzi sahihi wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kadhalika alisema kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika kuomba mchakato wa haraka wa katiba mpya itakayo muondolea vizuizi kiongozi mkuu yoyote anapokosea akiwa madarakani, ili taifa kuwa na viongozi wenye nidhamu na rasilimali za wananchi bila kujali wanatokea chama gani. Ni lazima tuwe na katiba mpya ambayo itawajibisha pale wanapofanya kinyume tofauti na sasa. Kiongozi anafanya makosa anarudi kuyaandika kwenye vitabu akijua kuwa hakuna wa kumwajibisha, alieleza Bwana Lissu. Naye katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika alisema mtazamo wa chama ni kuanza na upatikanaji wa mkataba mpya ambao ndio itakayosaidia katika urekebishaji wa sheria mpya za hapa nchini. Alisema mabadiliko ya katiba yatakuwa chachu ya mabadiliko ya sheria mbalimbali na kueleza kuwa sio sahihi kwa sasa serikali kuanza kukimbizana na mabadiliko ya sheria mbalimbali zikiwamo za uchaguzi, bali itazamwe kwanza katiba ambayo ni sheria mama. Okay, na ni taarifa ambayo tumeipata kutoka chama cha Chadema. Wakati msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Matungi akivitaka vyama vya siasa katika mkutano wa hadhara kwa lengo la kuwaweka sawa kuhusu ushiriki wa viongozi wa dini katika shughuli za siasa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa msimamo wake.